Dada Mariam, karibu sana.
Asante sana.
Umetusikia wapi? Umetusikia wapi?
Natokea Dodoma, wilaya ya Kondoa, ndio nilipozaliwa.
Okay. Umetusikia wapi?
Ila kwa huku Dar es Salaam nakaa Kigamboni. Nako nakaa kwa ndugu yangu.
Ulikuwa unakaa kwa ndugu.
Ndio.
Okay. Kwa hiyo umetusikia wapi?
Kwa kuwa nilikuwa nakaa kwa ndugu, nikaona kwa nini nikae kwa ndugu, nisitafute na mimi vya kwangu, nijishughulishe. Mpaka umri huu nakaa kwa ndugu.
Mwaga maneno. Huo ndio ukweli.
Nikaona bora nitafute njia gani ambayo naweza nikapata kazi kwa urahisi. Nikafikiria nikaona ni kupitia mitandao. Nilipo search katika mitandao ya kijamii, niliona Wadada Center.
Okay.
Hapo hapo niliwatafuta namba zenu, nikaongea, nikapata maelekezo, ndipo nikafika mpaka hapa.
Okay. Wow. Wow. Kwa hiyo umechoka kukaa kwa ndugu. Sasa hivi unataka kujitafutia cha kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umefanya vizuri kabisa, hongera kwa hilo. Maana mpaka sasa hivi dakika hii tunavyoongea hapa kuna mtu yeye bado hajachoka kukaa kwa ndugu.
Asante.
Anafurahia ugali wa bure. Anakula na kulala bure. Lakini kazi anazifanya. Ulivyokuwa kwa ndugu ulikuwa unafanya kazi za ndani ufanye?
Nilikuwa nafanya zote.
Zote unafanya, eh?
Na changamoto huwezi kukosa yani.
Na mshahara ni chakula na kulala.
Ndio. Mshahara upati ndo chakula na kazi unazozifanya.
Kwa hiyo ukashtuka ukaona bora kazi hizi hizi niende nikazifanye mahali, lakini nipate pesa.
Haiwezekani. Ndio. Ndio.
Niweze kupata mtaji wangu wa kuendeshea maisha yangu.
Ndio.
Umefanya vizuri sana. Ndio haya mahesabu nawaambia wanawake. Unajishika kwa ndugu, niko kwa ndugu, si kwa mamdogo, kwa dada, kwa shangazi. Lakini kazi unazifanya na mwisho wa mwezi upati chochote.
Upati chochote.
Upati chochote. Kwa hiyo tumia nguvu hizo hizo, ujuzi huo huo, nenda nyumbani kwa mtu anayeweza kukulipa, fanya hizo hizo kazi, upate mtaji wa kuanzia maisha.
Ndio. Ndio.
Ili usije kupata shida, kwa sababu unapokaa hivyo kwa ndugu, kwani mwisho inaishia nini?
Kabisa.
Unapata mimba?
Upati faida yoyote.
Upati faida yoyote, unajikuta tu umepata mtoto ambaye hujamwandalia mazingira.
Ndio, ni kweli.
Au hata ndio umeolewa, lakini bwana, kuolewa kabla na wewe hujajiandaa kiuchumi, ndio hayo mambo, unakaa na mwanaume anaishia tu kukuchoka.
Kabisa.
Unaanza tena kuteseka. Yeah, kwa hiyo mimi umefanya jambo zuri. Mimi nawaambia wanawake hakuna tatizo kuolewa kabisa, ila tu unaolewa ukiwa kwenye state gani ya maisha? Una biashara?
Kweli.
Umejiandaa kwamba mwenzako anaweza kupata changamoto, kwani yeye ni Mungu? Kwa nini tunaonaga wanaume kama Mungu?
Sio Mungu.
Yaani wewe unakuwaje, yaani unaamini kabisa kwamba mwanaume ndio akulishe wewe na watoto na yeye afanye kila kitu. Siku ghafla hayupo. Changamoto.
Utaishije?
Na wanawake wengi wanateseka kwa sababu hiyo.
Kabisa.
Wanawake wengi wanaoteseka ni wale ambao wao walifikiri wana mafanikio yako kwenye ndoa. Kwa hiyo hawakujishughulisha, hawakutaka kuhangaika na biashara. Wakakaa tu na waume zao, lakini mwanaume anaweza kufilisika, mwanaume anaweza kuugua, hawezi kufanya kazi tena, anaweza kufa.
Ndiyo.
Na Mungu wetu asingeweza yeye kusema si tuje tutegemee wanadamu. Biblia inatuambia amelaaniwa amtegemeaye nani?
Binadamu.
Mwanadamu. Kwa hiyo sio mpango wa Mungu sisi wanawake tuwe tegemezi kwa wanaume. Actually sisi ni wasaidizi wao. Manake siku akiumwa, amekosa kazi, biashara zimeyumba, yani wewe ndio unatakiwa usaidie.
Ndiyo.
Sasa mtu anapata changamoto za kimaisha, anaporomoka au anaugua, anakuwa sasa yeye hawezi, hajiwezi. Wewe tena ndio utamsaidiaje sasa kama ndio ulikuwa umekaa tu unamtegemea?
Huna cha kumsaidia.
Huna cha kumsaidia. Kwa hiyo Mungu sio mjinga alivyotuweka wawili, mwanaume na mwanamke.
Mwanamke.
Manake tushirikiane na sisi tukaitwa wasaidizi, sio golikipa, sio tegemezi. Neno kubwa lililotumika na uhakika hata kwenye dini zingine wanajua ni msaidizi. Kwenye Biblia wanawake tunaambiwa Mungu alimfanyia Adamu nani?
Saidizi.
Msaidizi. Sasa msaidizi, wewe fikiria kwa akili yako. Hivi msaidizi ni golikipa kweli? Ni mtu, ni mzigo. Maana sisi tunapokaa tu si unakuwa mzigo.
Hapana.
Sio tafsiri sahihi. Kwa hiyo Mimi kazi yangu ni sasa kuwarudisha kwenye mstari, yani kama vile walitutoa kwenye reli.
Ndiyo.
Sasa mi kazi yangu ni kuwarudisha wanawake kwenye nini?
Kwenye mstari.
Kwenye mstari. Tufanyike vile Mungu alivyokusudia. Utakapojijenga kiuchumi, changamoto zozote zikakukuta wewe au zikakuta familia yako, mume wako, watoto wako, na wewe unafanyika mchango. Si ndio jamani? Ni kitu kizuri au sio kitu kizuri?
Ndiyo. Kitu kizuri.
Kabisa. Sasa wale waliozoea mfumo dume kuwanyanyasa wanawake, najua ndio hawapendi kusikia hizi habari. Au wanawake ambao ni wavivu. Najua kuna wanawake hawataki kufanya kazi. Yeye amezoea tu kuteleza kwenye ganda la ndizi kwa mume wake. Ngoja asubirie. Asije, yani aombe Mungu huyo mwanaume aendelee kuwepo. Lakini wako wanawake wengi wameumbuka, wanaishi kwa shida. Walikuwa na maisha mazuri sana, lakini sasa hivi wameanza, yani wako zero. Zero, na ni watu walikuwa matajiri kweli kweli. Na nakwambia hakuna hoteli nzuri ambayo hajaenda, hakuna nchi ambayo hakwenda, hakuna magari ambayo hakupanda. Lakini sasa hivi watoto hata zile shule walizokuwa wanasoma hawawezi tena, chakula walichokuwa wanakula hawawezi tena. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kubweteka na kutegemea mwanadamu. Haya, kwa hiyo dada Amina, nani Mariam, nimemshika Amina zaidi.
Mariam.
Mariam bwana, umetufundisha jambo.
Ndiyo.
Na uhakika hapa mtu akisikiliza haya maongezi yako hapa, especially wadada ambao wako sijui kwa ndugu, hata kama uko kwa wazazi.
Ndiyo. Ndiyo.
Wewe umri kama huu unakaa na baba na mama, utaishi nao milele?
Hapana.
Sio sifa ukishakuwa mdada mtu mzima kama hivi kusema tu niko kwa wazazi. Sio sifa. Na wewe toka, anza kujijenga. Hakuna ubaya, anza kuzoea maisha ya kujitegemea. Kwa sababu wazazi wako nao ni hivyo hivyo, kuna leo kuna kesho.
Kesho.
Leo wapo, kesho hawapo.
Hawapo.
We utaishi vipi? Wazazi wakishatulea, wametusomesha, wametufikisha mahali, basi na wewe sasa anza tena kufanyaje? Kujijenga.
Kabisa.
Kwa hiyo Mariam, karibu sana na hongera kwa kushtuka. Na kuchukua hatua kuja, na uhakika kabisa sasa kwa hatua ulioichukua lazima uweze kuyajenga maisha yako na uweze kuishi vizuri.
Asante sana. Ndiyo. Asante.
Tunakutakia kila la heri.
Asante sana.
Haya.